Pale Nairobi ukitaja neno OG ina maana gani kwa mujibu wa Nairobi?
Mi ndo mtu wa kwanza kuitwa OG, you feel me? Hata kuna ma OGs wengine, na OG ni saa ingine ikanimaanisha original gangster, lakini kwangu OG ni original guru.
Kama wewe ni mtu wa kwanza kutumia neno OG, original guru, lakini Khaligraph sasa hivi anatambulika kama yeye ndio OG mwenyewe.
Yes.
Unaliongeleaje hilo?
Khaligraph is my dude, you know what I mean? Lakini sasa mi nilikuwa tayari naitwa OG.
Kwa mujibu wa Guru Gang, hivi nani zaidi kati ya Khaligraph na Octopizzo?
Sahii Octopizzo ameingia politics. Au sio? And the man them don't deal with no politics, you feel me? So I'ma be riding with Khaligraph on this one cause Khaligraph pia ameshirikiana na wazee wazima kama kina Vigeti kwenye album yake, au sio? Na anakujaga events zangu za Kicks and Bars, the one I do every month. Make sure you guys check out Kicks and Bars, au sio?
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B na leo nipo na exclusive na Guru Gang kutoka huko fulani Maumau, majamaa ambao kwenye hip hop ya Kenya kule na East Africa pia walitisha na ngoma zao zilienda viral kinoma noma. Sasa ni masaa 2 kutoka Nairobi mpaka Arusha, sisi ni majirani kabisa. Na mshikaji juzi alikuwa kwenye video ya Chaba, wimbo ambao ulikuwa kwa location wanashuti, na wimbo huo pia utatoka siku sio nyingi, lakini pia Guru Gang sio kwenye wimbo wa Chaba tu, tumemshuhudia kwenye nyimbo kibao za wasanii wa Arusha. Mfano wimbo wa Nakotunako Wi alikuwepo kwenye ile video kama umeitazama, lakini pia hapo nyuma Davan Trape na Fidovato alitoa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Huko ama Kule. Guru Gang pia tulimshuhudia. E bwana, twende tukapige story na Guru Gang, lakini pia muonekano wangu nimevalishwa na Wall Point. Hakikisha unafika pale pia unachukua mzigo au ni cheki Deco B nikupeleke chimbo lilipo. Guru Gang, mambo vipi?
Mzuka sana, niko na raha sana, niko hapa Arusha na wewe ndani ya Kiswahili TV, yani mzuka, tuko pamoja, yani tumeonana, lakini sasa ndo official kukuwa ndani ya Kiswahili TV.
E bwana, fresh sana. Umekuwa na ushirikiano positive sana na wasanii wa Arusha.
Ndio.
Unaotokea sana kwenye video za wasanii wa Arusha. Ni kipi ambacho kinakuunganisha wewe na wasanii wa Arusha zaidi ya wasanii wengine East Africa? Wasanii ni wengi Kenya kule, lakini hapa ni jirani, umekuwa unakuja sana Arusha.
Ama vipi? Nimekuwa nikikuja Arusha kutoka kitambo, au sio? Nikishirikiana na kina Fido Vato, Bunako, unaona, kwa zile mangoma ambao tulikuwa tumefanya na Lavosti ambao ni group member wangu wa Ukoo Flani. Tumekuwa na ngoma tulifanya na inaitwa Fearless. Wakati tulikuwa na Nazizi, Bunako, Fido Vato, au sio, na Lavosti, ilikuwa bonge la debe, alafu tukakuja tena tukafanya Ama Gangster, au sio? Sasa nimekuwa na ile love, there's a lot of love napata huku kutoka Arusha, ama vipi? Na inanifanya pia tuna keep hiyo friendship ya hip hop, alafu pia tunajua Arusha is hip hop city, man, ama vipi? So that's why inafanya pia na ungana na wasanii wengine wa Arusha. Unaona, kina Chaba tulikuwa tunajulika juana nao kutoka kitambo, kina Daz Knowledge, au sio? So tulikuwa pale Kijembe juu huko tunatulia, tuna rekodi since way back in the days, you know what I mean? JCB and them niggas, you know what I'm saying? None but love.
Na juzi ulikuwa kwenye video ya Chaba.
Chaba nilikuwa kwa video yetu, tulishirikiana pamoja kwa ngoma inaitwa Kitu, au sio? Yani very very articulate song, you feel me? Very poetic song, au sio? Alafu pia na knowledge yake, so I was happy pia last time nilikuja tukapata nafasi kurecord, au sio? Tukarecord pamoja, so akanipigia akaniambia, vipi, tunatakana tufanye ile video ya Kitu. So ikabidi nimeibuka, nimefika, you feel me, and everything is going down, you know what I mean? So video coming soon, you know what I'm saying, next month. Yani usipime, it's going down for real.
Guru Gang, ni kwa nini unajiita Guru Gang?
Guru Gang ni vitu mbili na sound kama jina mbili, si unaona? Guru Gang sasa ni future life yangu. Gang gang is my all life, au sio? Juu nishakuwa quadruple OG, au sio? Nishakuwa mtu mzima, sasa mimi ni guru, ama vipi? And then gang gang ni ile gang gang yangu ya zamani, yani usipime, na bado ipo kama mtu anazengua, so unajua. So that's what my name is all about. You feel me? Making a change, you feel me, for the better. You feel me? I am a guru, as you can see, you know?
So usipime, yani ama OG ama vipi?
Hiki kirasta ndo kiguru chenyewe hicho.
Hizi ndio kirasta, yani ukiangalia huku pia, yani ni style yangu, it doesn't have anything to do with anything.
Kilugha gani hicho?
Ah, lugha hii ni English na speak, my nigga.
Guru.
Yeah. Guru inamaanisha mtu ambao ana knowledge, spiritual knowledge, au sio? Ana elimu za spirit, za good spirits, za good vibes. Yeah, so that's all it's all about. It's si ati ni kitu ingine watu wengine wanasema sijui uchawi the way I am niko na hii. Nah, man, this is my hip hop swag. This is my style. Nobody else's style. Na wangapi wameiona hii si ni mimi peke yangu ama vipi? Yes, sir.
Ni kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua kuweka karasta kadogo, lakini hiyo guru style unakuwa unatembea nao kamkia fulani kama kachui nini?
Eh, ni swag tu, alafu inakuwaga ni kofia yangu. Au sio? Watu wanakuwaga na shangaa ni nini? You know, this is just my hat, you know what I'm saying? Popping off, kama kawaida. Ni swag yangu tu, you feel me? And it's my brand, it's my market, you know what I'm saying? And this is how I market it. Na no, hivyo ndo tunaenda. So ukiniona na hizi, don't get scared, baby. You feel me? My niggas, you know what I'm saying? This is realer than real. You feel me?
Kwa pale Nairobi ukitaja neno OG, maana gani kwa mujibu wa Nairobi?
ina Mi ndo mtu wa kwanza kuitwa OG, you feel me? Hata kuna ma OGs wengine, na OG ni saa ingine ikanimaanisha original gangster, lakini kwangu OG ni original guru, ama vipi? So yani pia lazima tu respect the OGs, unaona ma OGs wangu wengi, lived in the States na walikuwa watu ambao ni wa magang gang, unaona? So OG could mean a lot of things, you man, you know what I mean? It's just how you take it and how you bring it out, na vile unaileta, vile unaichukua. But pia kuna ma original gangster huko Nairobi. Nairobi si mahali ya kupimia pia. Kuna ma OGs, kuna ma quadruple OGs, kuna ma double OGs, you feel me? Me, I'm a triple OG, you feel me? I've been in the game for almost 3 decades, my G, you feel me?
Kama wewe ni mtu wa kwanza kutumia neno OG, original guru, lakini Khaligraph sasa hivi anatambulika kama yeye ndio OG mwenyewe.
Yes. Yes.
Unaliongeleaje hilo?
Khaligraph is my dude, you know what I mean? Lakini sasa mi nilikuwa tayari naitwa OG, yeye anaitwa Khaligraph, lakini OG ni brand yake fulani ya kurespect ma OGs kama sisi. Unaona? So I don't take it as no beef, you know what I'm saying? He's a OG too, but me, I'm a triple OG, going to quadruple. You feel me? So mi nilikuwa OG kabla. You feel me? You dig what I'm saying? So yeah, that's what's up.
Kwenye game umekuwepo kwa miaka mingapi?
Nimekuwa kwa hii game since 1995.
Okay.
You know what I'm saying? I've been in the game so heavy.
Almost 30.
Yeah, so now sisi ndo ones wale tulianzaga hip hop Kenya, au sio? Kutoka mwanzo, unaona? So tumekuwa ndani ya game, tumeinua a lot of artists, hata kina Khaligraph wote wanakuwa na kujaga show zetu. Tulikuwa tunaelimisha vijana wa hip hop, au sio? 'Cause hip hop is a way of life, ni vile tunaishi maisha yetu, unaona, si ati ni mziki peke yake, unaona, from the style, from the music, from how you look, from, no, tunalala hip hop, twakula hip hop, au sio? For real.
Tuliongelea kidogo crew ambayo ulikuwepo ya Mau Mau.
Ukoo Flani Mau Mau.
Ukoo Flani Mau Mau.
Ndio.
Ni crew ambayo miaka ya nyuma, miaka hiyo ilifanya vizuri, na kama ulivyosema pia ni miongoni mwa zile crew ambazo zina mchango mkubwa kwenye mziki wa hip hop pale Kenya.
Yes.
Iliishia wapi ile crew? Members wanajishughulisha na vitu gani siku hizi, na kama bado ipo, Mbona ukimya ni mwingi sana?
Yes. Sasa unajua kutoka zamani si ndo tulikuwa tumeanza hii game ya hip hop, au sio? Na tukianza hii game ya hip hop tulikuwa bado sisi ni mavijana, au sio? Lakini hiyo time Ukoo Flani hata ikianza, mi bado nilikuwa Amerika, ama vipi? So now when I came back ndo nikapata tena kujoin the movement, kukuwa close na brother zangu ambao ni wa hip hop, au sio? Na kusema la ukweli, tulikuwa na mahit song sana, tulikuwa top of the charts and everything, you know? Lakini sasa inafika mahali in life, unaona, Kutoka ile ukijana na sasa una grow, unaona, unaanza ku have kids, Unaanza kuwa na responsibility zingine mingi, unaona, so pia inaweza punguza na usanii. Alafu pia Ukoo Flani kukuwa ni kikundi, ilikuwa watu wengine hawako around, unaelewa? So unaweza pata Fujo Makelele iko pande za Europe, kama sahii Aleke iko Germany, au sio? Cheese and Brain iko Tanzania, ni mimi na Mupae ndo tuko Kenya sahii kidogo, mara tumeenda huku na huku familia, so ilibidi turudi tena tushirikiane tena na ile kizazi tulikuwa tumezaa tuweze kuwasaidia tena, you feel me, kuwapatia nguvu juu a lot of things will not happen if it wasn't for Ukoo Flani, you know what I mean? Na sisi tulikuwa tunapigana na mziki yetu katikati ya mziki, unaona. Sahii kuna watu wanatumia action mingi, nguvu mingi, lakini sisi tulikuwa tunafightia haki zetu na mziki, vitu kama hizo. So sasa tumeregea, tuko wanene pale, tumerecord album yetu mpya, tumeshirikiana na maproducer wengi wa Tanzania, tumepia fanya kazi na Cheese and Brain pale, tuko na Daz, you know what I'm saying? Tuko na everybody pale, au sio? Big up to everybody that pulled up. Na hizo collabo zingine zimetoka, mtasisikia very soon. Album should be out in April this year 2026. Ama vipi?
Utarajia Ukoo Flani inarudi tena?
Ukoo Flani inarudi tena fully 100, yani full ngwamba, yani mzuka, yani kaboom, yani ukipima unapimwa. Tunaregea mazee, tunataka kufanya at least watu wasione tumewaacha, au sio? Na sahii Mungu amekubali, tumeweza kuwa si wote members 12 pamoja, kuweza kurecord, kuweza kukaa pamoja, kula pamoja. Tumerudi ile kikundi chetu ka Ukoo Flani.
Lakini wanasema mziki wa makundi duniani ulishaisha. Hata ndugu ambao walikuwa wanafanya mziki pamoja kwenye makundi wameshindwa kufanya pamoja.
Ndo nakwambia.
Vipi kwa upande wenu Ukoo Flani mnataka kurudi, je, mtasustain kweli?
Tuta sustain cause Ukoo Flani, kwanza maanisho ya Ukoo Flani ni upendo kote, ole wenu ombeni, funzo la aliyetuumba na njia iwepo. Na watu wa Ukoo Flani sisi ni familia, si ati kikundi tu ati ya mziki tulikutana tulikuwa wadogo. Sisi ni family moja kutoka zamani, unaona? Na family na groups of music is two different things, au sio? Hii ni kama mimi naimba na blood wangu, unaona? Hata mtu akitulia bado Ukoo Flani ni kikundi kikubwa na bado inaweza endelea, unaona? Juu tuko 12, album ni nyingi, niko mpaka na single zangu, lakini project tukikuja ni family project.
Okay.
Yes, so Ukoo Flani ni family, not a group only.
Wasanii gani walikuinspire, walikufanyia motivation mpaka Guru Gang ukaingia kwenye mziki, na kwa nini pia utueleze ulichagua mziki wa hip hop, sio bongo flava, sio R&B, reggae?
Naweza sema hivi, mimi watu waliniinspire sana ni akina Tupac, akina Eazy-E, akina Dr. Dre. Juu mi nikianza kusikia hip hop sana nilikuwa bado naenda shule, niko Amerika, au sio? 206, big up to the 206, au sio? Big up to Livio, you feel me? Livio ni pia artist moja tumegrow naye, even though he was younger than me, but we were family, unaona? So tulikuwa tunashirikiana kuandika mistari nini nini, vitu kama hizo. So I fell in love with the culture of hip hop, si mziki peke yake, from the fashion, from the way of life, from the music. Lakini wale watu waliniinspire sana akina Tupac, you feel me? Tupac and the Outlaws, akina Spice One, basically Bay Area music, E40, Bill Legit, you feel me? Too Short, you know what I mean? I'm from the West Side, so you know what I mean? Hiyo ndo mziki mimi najua, yani fresh. So also kukuja pande huku na kushirikiana na watu wa hip hop huku na kube part of the founding team of hip hop in Kenya was also an amazing blessing, man. I give thanks.
Guru Gang, tukiwa tunamaliza, of course tunaendelea kusubiria kazi sasa, maana umetuahidi kazi zinakuja, na siku sio nyingi itatoka kazi ya Chaba ile, pia tutakushuhudia kule ndani pale Nairobi bana. Kumekuwa kuna marapa ambao ni wakali. Mwanzoni kabisa Octopizzo alikuwa anatisha, anafanya vizuri sana, lakini pia akaja Khaligraph, Staili pamoja na uandishi wa mistari ni vile vile, lakini mashabiki wengine wakawa wanasema Khaligraph ni mkali zaidi, lakini wengine wanasema hawezi kufikia moto wa Octopizzo. Kwa mujibu wa Guru Gang. Hivi nani zaidi kati ya Khaligraph na Octopizzo?
Mimi naona wote ni wakali, lakini kwa mimi sahii naweza sema ukweli, sahii Octopizzo ameingia politics, au sio? And the man them don't deal with no politics, you feel me? So I'ma be riding with Khaligraph on this one 'cause Khaligraph pia ameshirikiana na wazee wazima kama kina Vigeti kwenye album yake, au sio? Na anakujaga events zangu za Kicks and Bars, the one I do every month. Make sure you guys check out Kicks and Bars, au sio? So alikuja pia akatu show love, au sio? Ni mtu ambao kwenye hip hop yetu ya Kenya he adds a lot of, you know what I'm saying, anafanya vitu mingi kutusaidia tufike pia mahali kama community yetu ya hip hop, ama vipi, eh? So big up to Khaligraph, big up to Octopizzo, lakini hao wote kumbuke pia ni vijana ambao nimewaona pia wakigrow katikati ya hii game. So for now I'm a pick Khaligraph, but big up to Octopizzo, man. I wish you well, man, on that thing.
Bwana, mimi nikushukuru kwa wewe ambao ulitazama kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, na exclusive na Guru Gang itakuwa imeishia hapa, lakini pia tarajia kuendelea kumuona pia, atatueleza anapatikanaje kwenye social platform ili umfollow na uendelee kukaa attention kwa kazi zake zitakazotoka, lakini pia anaenda kutufungia kipindi kwa michano. Guru Gang, tunakupataje kwenye social platform?
Unaweza nipata kwa Guru Gang, which is Gurugangog, au sio? Au kunipata kwa Guru Gang uko fulani. Au sio?
Okay, sasa tuonyeshe uwezo, tufunge kipindi kidogo kwa michano.
Platforms. Yes, sir. We got a little something like this.
Let's go.
Born in the motherland, Mama Africa raised me up a little lion. I stay strong by the throne of Judah. Mama Africa, big up to Juba, shed tears for Lumumba. Mboka ya Biso, the land of kings and queens, the land of all mankind, the beginning of earth. This is paradise. You can ask Zara Yakub. He still holds the throne with the words of Marcus Garvey. Come back home. Repatriation is a must. This is evolution. Makinika Africa. That's the solution. Sick and tired of the Babylon pollution. Grrr. Ndani ya Kiswahili TV.
Guru Gang.
Yes, sir.